Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani mmeona tuzo hizi ambazo zimetoka kwa kweli ni za boost wachezaji, ni moja ya morali kubwa kwa wachezaji pamoja na makocha kuhakikisha kwamba kila wakati unakuwa katika good performance. So kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba angalau Geita Gold nao tumeweza kuwemo katika zile angalau zile tuzo za juu. Kwa kweli ambapo ni msimu wetu wa kwanza, lakini kikubwa nasema kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika hizi tuzo tumeweza kwa namna moja ama nyingine, kwa asilimia kubwa tumeweza sisi kushiriki katika hizi tuzo.
Ya, lakini swala la msingi mmeshiriki George Mpole.
Toka huko nyuma kwamba haikuwa kazi ambayo ilikuwa nyepesi kwa George Mpole leo kuweza kuja kufikia kwa hatua hii kwa mchezaji bora au top scorer katika ligi ya NBC Premier League. Lakini kikubwa ni kwamba tulijaribu kumjenga George Mpole kimazoezi, kisaikolojia pamoja na wenzake anaoshirikiana nao kuhakikisha kwamba tuzo hii kwa mara pengine ya pili au ya tatu inabaki kwa mchezaji wa Kitanzania. Na kwa hilo kwa upande mwingine nasema kwamba mimi na kocha wangu Wandiba na benchi la ufundi tumeweza kumboost kwa kiasi kikubwa sana, kwa asilimia kubwa sana George Mpole hatimaye kuweza kuchukua tuzo hii ya kuwa mchezaji bora wa NBC Premier League.
Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na usajili wa timu yako, hususan sasa umefanikiwa kupata
Kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nadhani kama nilivyosema tulijaribu kuwatengeneza vijana, tumejaribu kupambana na vijana, tumegombana na vijana. Kama nilivyosema, haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi rahisi hatimaye kuipata hii nafasi ya kuwakilisha ya mashindano ya kimataifa. Lakini kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wetu nikishirikiana mimi pamoja na kocha wangu msaidizi Mathias Wandiba wanaweza kutusikiliza ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hatimaye tukapata nafasi hii. Kikubwa ni kwamba kila kitu ni kujipanga. Naamini kwamba Geita Gold inaweza ikafika mbali zaidi.
malengo yako yakoje kwenye michuano ya kimataifa? Hii ni nafasi kubwa sana kuwakilisha taifa.
Nadhani nafasi imeshaipata. Kikubwa ni kwamba kwanza tuhakikishe kwamba tunafanya usajili mzuri. Baada ya hapo ndio tunaweza kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Tupe siri, kwa nini vigogo wanapokutana na wewe hawapumui? Simba na Yanga hawa
Kwangu mimi nasema kwamba si swala la vigogo pekee. Nimesema kwamba nimerudi tena kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Nimekuja kuwashika wale ambao wanasema ni vigogo wa nchi. Lakini nadhani nimethibitisha hilo kwa mechi zangu zote ambazo nimecheza, nadhani nimejionea wenyewe. Nadhani timu yangu naweza kusema kwamba ni timu ambayo pengine imeweza kuleta pia katika timu ambazo zimeleta ushindani katika ligi hii. Nadhani nasema ni Geita Gold nayo imo katika ile kundi la timu ambazo zenye ushindani mkubwa katika ligi hii. Nadhani kila mmoja amejionea mwenyewe.
kuja hapa Tanzania.
Mimi nadhani kwanza niseme kwamba katika ukanda huu hivi sasa pengine nasema ligi yetu imekuwa bora zaidi. Imekuwa bora zaidi, pengine inaweza sasa hivi inajaribu ligi yetu katika ukanda huu wa Afrika inafukuzia nchi kama South Africa au nchi za kule za kaskazini kwa Waarabu. Nadhani sasa hivi Tanzania imepiga hatua kubwa sana. So nadhani hata kwenye mambo ya malipo kidogo Tanzania nao pia tumepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani pengine kocha unapotaka kuamua kwenda nje itategemea ni maslahi gani au amount gani ambayo utakulipwa unapokwenda nje. Je, jambo la kwenda nje nitapata tofauti na hapa Tanzania? Hicho ndio kikubwa.
Nataka kufahamu kwenye uboreshaji wako wa kikosi utatazama wachezaji wazawa ama utatazama na pia nje?
Mimi na upande wangu na zaidi kwa siku zote nasema huwa napenda zaidi kuwasajili vijana wa Tanzania, tuwape nafasi pia, lakini pia unaweza kuchukua wachezaji wa foreigner wachache ukawa angalau kwa boost wale ambao wazawa wanakutana na foreigner na wao wajifunze kitu fulani. Sio na msajili mzaji foreigner pengine anakuja kufanana na mchezaji mzawa, anakuwa na tija gani? Mchezaji foreigner na msajili anafanana na mzawa, haileti tija. Umsajili mchezaji foreigner ambaye anakuja kuwa boost wale ambao wanakuta wazawa au juu ya wale wazawa ambao amwakuta. Sio foreigner anakuja anafanana na wale wazawa, inakuwa haileti tija wala haileti maana. Lakini kikubwa naamini kwamba endapo tutasajili mchezaji ambaye ni foreigner, naamini inshallah pengine tunaweza kupata wawili watatu watakuwa chachu kwa wale ambao watawakuta wazawa.
Mwalimu huwa George Mpole anatajwa kumaliza mkataba ndani ya Geita Gold. Vipi mkakati wako wa kumbakisha ama kumshawishi uongozi umbakishe Mpole ili uendelee naye?
Uongozi wangu umekuwa ukipambana kwamba kuhakikisha kwamba George Mpole anabaki Geita Gold, na tumejaribu kuongea naye mara nyingi kuhakikisha kwamba anabaki Geita Gold, lakini nadhani maamuzi ni ya mwenyewe mchezaji, kwa sababu sote mchezaji anaangalia wapi niende wapi nibaki. Lakini tungefurahi kama Geita Gold kwa sababu inawakilisha
Mzee wa Mikito Nunu.